Ricadomomo mzee wa Kudere, huyu jamaa bwana ana mambo mengi sana. Anasema kwamba kitu chochote ambacho utakizungumza kuhusiana na michezo, basi uchambuzi wa kutosha, basi Ricadomomo baba ya mjini anajiita hivyo. Mara nyingine pia Diamond Platnumz wanamuita hivyo, sawa, bosi wake, lakini pia ni brother yake, si ndivyo ilivyo eh? Sasa yeye pia ameandika baada ya mchezo wa jana pia wa awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Ricadomomo amesema machache katika mchezo huo, tathmini yake fupi kabisa, mzee wa Kudere ni yapi aliyosema? Basi sikiliza kile ambacho amekiweka kwenye IG yake ama Instagram kuhusiana na maoni yake kwa ajili ya mchezo wa jana. Vipi mwananchi, matokeo umeyapokea vipi? Najua una mengi sana ya kusema, ila tatizo tu pengine umekumbwa na kitu kigumu sana baada ya matokeo ya jana, uchungu, lakini ndio maisha na ndio mchezo wenyewe ulivyo. Pengine mashabiki wengi wa Yanga hawakutarajia hii. Sasa huyu ameandika yafuatayo kabisa kuhusiana na Haji Manara, msemaji wa klabu ya soka ya Yanga, Young Africans wananchi, Bugatti mwenyewe. Unajua sasa hivi amekuwa akifuatiliwa sana eh? Akiandika kitu basi watu wanatoa maoni tofauti kuhusiana na kile ambacho amekiandika. Kauli yake ambayo inahusu maslahi mapana ya klabu ya soka ya Yanga wananchi. Ricadomomo ameandika kuna mtu amemkuta Manara anacheka chooni. Sawa bwana, Ricadomomo kaandika hivyo. Alafu maoni ya watu wengine pia wakaandika labda atakuwa amelewa. Sawa bwana, kwa sababu Haji Manara wakati fulani hivi alizungumza kwamba timu yenye mataji mengi zaidi katika nchi ya Tanzania alisema kwamba ni Young Africans, lakini timu hii nyingine hata ukitaja ambayo tunasema kwamba ni Simba. Alipokuwa Simba naye alizungumza hayo hayo, lakini baada ya kuhojiwa na kituo kifulani hivi cha Wasafi akasema kwamba alitoa kauli hiyo labda alikuwa amelewa. Sasa hii kali kabisa ya Ricadomomo anasema kuna mtu kampenyezea za chini chini kwamba bwana Manara baada ya kwenda chooni akamkuta amecheka. Sasa unajiuliza kwamba huyo mtu alikuwa anafanya nini chooni? Na yeye pia unajua pale choo cha public ama choo cha umma watu wengi wanakitumia, pengine alimkuta kule, mambo yakatokea, mambo yakafanyika pia. Rafiki yangu, wewe unasemaje kuhusiana na kauli ya Ricadomomo kubwa Dar es Salaam? Yeye kashamaliza hivyo bwana, kuna mtu kamuona Haji Manara maliwatoni anacheka. Wengine pia wakasema kwamba ile barakoa jamaa alikuwa anacheka chini kwa chini, ni maisha tu. Lakini bwana, hapa ni HTM News. Asante sana Ricadomomo kwa kukaa pamoja na sisi hapa na kutoa hiyo kauli. Tumehakika tumeona kile ambacho umekiandika, maoni yako kwa ajili ya mchezo wa kwanza kabisa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa awali kabisa. Asante.